Unajua kabisa nye mna watu wengine kule nyumbani kwenu wanasumbuka, hawajui watafanya nini kesho. Wewe una afadhali kuliko yeye, yamkini kwa sababu ya kanema nema uliko nako. Lakini mwingine unakuta hata kanema ana, lakini ndio hivyo anatembea tu. Kumekuwa usumbufu. Leo mimi natamani leo kuweko na badiliko kwenye maisha yako. Kila aliyotea nafsi yako na kuziotea nyayo zako, Mungu wa mbinguni leo ashushe msalaba, ateketeze vitu vyote. Kama msalaba ulishinda mauti, basi hiyo roho pia itashindwa leo. Amen. Simama mahali ulipo, na Bwana atakufanyia ukombozi sawa na msalaba wake uliowekwa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Naongea na wenye imani. Naongea na wenye imani. Aliyekuloga jihadhari. Hata kama alikufa basi kisasi kitamfikia yeye ambaye anahusika. Mnanielewa eh? Moto wa Mungu hauna huruma dhidi ya wachawi wanaoharibu maisha yako. Unajua umekuja kuomba hapa. Kumbuka hivi vitakavyokuwa vinapigwa, huwa vifia hapa, vinaenda kumuua aliyetuma vitu hivyo. Huko ndo kitakwenda kufia huko. Kwa sababu roho kawaida ya giza inapoondoka. Labda niwaambie. Hebu niwafunulie kidogo. Unajua roho inayomtesa mtu, mtu akifa hiyo roho inaondoka. Unajua inaenda wapi? Inaenda kwa mtu mwingine ndani ya huo ukoo. Mpaka awepo mtu atakayeifukuza iondoke kwenye huo ukoo, ndipo inarudi kule ilikokuwa imetoka. Haifi hapo. Tunaposema tunakuua kwa moto, manake tunaua yule aliyeituma hiyo roho. Kwa itakapochomoka hapo, inamfuata yeye mwenyewe huko aliko, kokote aliko, bila kujali hata kama yuko Ulaya, yuko pande wowote wa nchi, madam yupo duniani. Hata angekuwa juu, msalaba umesimama pia umeangalia juu, utamfuata huko juu. Umenielewa? Umeelewa ninachosema? Kuna vitu ambavyo unakuta vinamtesa mtu eti vimetoka sijui kwa shangazi, sijui kwa binamu, sijui kwa mjomba, sijui kwa baba mkubwa, sijui kwa baba mdogo, sijui kwa nani. Alafu vimekuwako kwenye maisha hivyo na vinasababisha maisha yako unakosa kwenda unakotaka kwenda. Na hali wewe umechagua fungu la kwa wewe Kristo Yesu, umechagua fungu lililo jema. Alafu adui anasema pamoja kwamba umechagua, sisi tunakutesa. Leo tunakomesha mateso yote. Naongea na wenye imani. Nasema leo tunakomesha mateso yote. Kama uko tayari sema amina kwa kweli. Zishawishi mbingu uonyeshe kwamba kweli umeamua kwamba hivyo vitu unataka viondoke. Ndio. Huwezi kumiliki usipozivunja hizo ngome, nakwambia ukweli. Huwezi kuwa na uwezo wa kutawala nguvu ya imani katika roho kama hizo ngome hazijavunjika. Kumbuka sisi ni wanadamu 100%. Pia tuna roho ya Mungu 100% endapo kama tutakuwa tumeipokea katika 100%. Lakini tulizaliwa katika mwili kabisa. Na ndio maana mambo mengi unakuta tunashindwa kuyamudu kwa sababu roho ya mwili inakuwa na nguvu zaidi. Na shetani anajua nikimuingizia roho yangu, yani ile roho chafu ya shetani ikimwingia mtu, kwa sababu mtu hapa, ngoja nifafanue vizuri. Unajua kwa nini shetani anaweza kuingiza roho yake ikawa na nguvu zaidi kuliko vile ambavyo unatamani kuwa na nguvu ya Mungu zaidi? Shetani amebeba uharibifu. Mwili pia una uharibifu. Sasa ili kitu kiambatane na kitu, lazima kitu hicho pia kifanane na hicho kitu. Unajua kwa nini shetani aliambiwa utakula mavumbi siku zako zote na kwa tumbo utakwenda? Kwa sababu tunajua wazi mwili wetu ulitokana na mavumbi, na ndio maana hata tukirudi mavumbini mwili unarudi unakuwa mavumbi. Lakini roho inamrudia Mungu kwa sababu yatokana na Mungu, si ndio?
Na ukumbuke wazi, ulipokuwa unatwaliwa kutoka mavumbini, shetani alikuwa tayari ameshaasi, anaishi, anakula mavumbi miaka yake yote aliyokuwepo duniani na mpaka leo. Mnanisikia ninachosema? Sisi bado hatujaumbwa, shetani alikuwepo huko, ametupwa huko. Kwa tulipokuwa tunaumbwa, alishuhudia uumbaji wa Mungu, ambaye Mungu anajitukuza kwamba ameumba mtu ambaye anafanana na yeye. Na shetani alipata hasira, kwa nini afanane na yeye? Na hali amekuja duniani, huyu anatakiwa afanane na mimi. Kwa kukawa na ushawishi, atapataje nafasi ya kumgeuza mtu afanane na yeye? Akapata nafasi kweli. Ilibaki tu roho ndani, haikuweza kubadilika kufanana na shetani. Mungu alifanya roho iwe ni roho yake. Lakini roho ikifa ndani ya mwili katika dhambi, hiyo roho inaangamia kwa sababu imekufa katika dhambi ndani ya mwili. Lakini roho ikiokoka ndani ya mwili, hiyo roho itaishi milele kwa Mungu. Mnanielewa vizuri eh? Na ndio maana lolote unalipigana nalo usifikiri kwa nini Mungu haingilii, kwa sababu duniani hapo una maamuzi mtu kuyafanyia kazi yale ambayo unaona kuna mateso, kusimama imara. Ndio maana Mungu katika Yeremia 51:20 anasema wewe ni irungu na silaha zangu za nini? Za vita. Na ndio maana mara nyingi Mungu anasema inuka wewe unayelia, simama imara. Na nawasikia wengine wanahubiri uongo, wanasema Yesu alimaliza. Kama alimaliza, mbona watu wanaishi kwenye umaskini? Alimaliza kutupa nguvu ya kushinda tutakapoinuka kupambana na kupigana. Na ndio maana yeye anasema mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi jipeni moyo, manake muingie katika pambano. Sio katika hali tu ya kawaida tu simple simple, haiwezekani. Unanielewa? Asikudanganye mtu yoyote anahubiri injili ya uongo, soft soft, uongo. Ingekuwa ndio hivyo, mkapime watu wake wanaishije, utaona wanaishi katika mazingira magumu. Haya, waonyeshe sasa kitu. Au ndio ile anasema maskini utaingia mbinguni, mwongo. Tena inaweza kugharimu maskini wengi wasiingie mbinguni kwa sababu wana muda mwingi hawavipati vitu wanavyovihitaji, wana malalamiko na kelele kwa Mungu. Lakini ukiwa navyo unakuwa na furaha hata kutumika, unakuwa huna linalokuumiza. Fikiri mwenyewe, pungukiwa kitu uone mtu aje kufariji kwa maneno matupu, sijui kama utasikia. Utaona kama anakuletea vitu ambavyo kama anakufanyia mzaha, kukuzihaki. Lakini mtu akiwa na vitu anayo nguvu ya kusema jambo lolote. Kwanza mtu akiwa na vitu huheshimika pia, sio mbele za Mungu tu, mpaka mbele za watu. Lakini usiwe nacho, unajua unadharaulika hata kwenye nyumba. Hata leo hii niwaambie, mtu aliye navyo hata kiugua huhudumiwa vizuri zaidi kuliko mtu ambaye hana kitu. Wanamtupa hapo, wanamwacha. Onyesha wewe huna kitu, utakuwa unaangalia jua linazama mpaka jioni, hamna aliyekuja. Jamani, hamna aliyekuja. Unakuta manesi tu ndo wanapita. Pumzikaga na wewe hapo, unaangalia nini? Lakini ukiwa na wewe hela hawakwambii hivyo. Mbona umeinuka? Oh, jambo. Tukusaidie nini? Maneno ya ukarimu kwa sababu una kitu. Na Mungu pia anaongeaga na watu wenye vitu, usije ukajisahau. Unanielewa vizuri eh? Usije ukafikiri formula ya Mungu anaongea tu. Anaongea pia na watu wenye vitu. Na ndio maana lazima upambane kupigania kwamba mimi sio wa hapa, mimi ni wa hapa juu. Madamu msalaba uko mbele yangu, ninao ushindi wa kuchukua na kutwaa ushindi wangu. Yes. Acha kuwa mzubavu kwenye akili, changanya akili yako ipate kujua haki yako ni nini. Ndipo ukisimama kuomba unatoa jasho ukijua kabisa ni kuna kitu nakifanyia kazi ambacho kinaenda kuonekana. Sio unatoa jasho huna unachokifanyia kazi. Naongea na mtu moja moja hapa. Mnaelewa ninachosema? Nataka leo liweko badiliko utakaloondoka nalo, litakalokwenda kukupa tumaini jingine, litakalomfanya mwingine naye apate tumaini kupitia wewe. Kwa sababu atajua na wewe ulivyokuwa umekuwa.
Ibilisi mjanja, uwezo wake ni mdogo sana, ila anatumia ujanja na mbinu. Hana uwezo mkubwa kwa sababu msalaba ulio mbele yetu una nguvu kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ili aingie mahali pale asiungue na ule msalaba, hutumia njia nyepesi kwa umbali kuongea na wewe ili udondoshe msalaba alafu apate kuja. Ukidondosha tu msalaba pa, anakuja, anapata nafasi ya urahisi kuja kukuharibu. Kumbuka aliokoka siku zote ana msalaba ameubeba. Si ndivyo andikwa eh? Amesema ujikane mwenyewe, ubebe msalaba siku zote na ufanyeje? Umfuate. Yaani maana yake ukiokoka una msalaba umeubeba kila siku unao. Sasa shetani anapoanza kuongea, haongei na wewe karibu, anaongelea kule. Alafu anakulegeza pole pole. Ukishalegea unadondosha msalaba tu. Ukishadondosha alafu anaambia uache huo mara moja njoo. Ukiuacha tu basi anakubambikiza vitu ambavyo atakufanya usiurudie ule msalaba. Na ukitaka kurudi unakuta una moto. Sababu tayari umebeba vitu vyake, kwa hiyo ukitaka kusogea navyo vinakuunguza. Msalaba una moto, shetani anaujua. Una nguvu ya ukombozi kwa sababu ndani yake ipo damu inayoshinda maagano yote ambayo shetani aliwahi kuyafanya. Na ndio maana nasema leo sheria zote za shetani zitaanguka chini na Bwana atakuinua wewe. Na kama kuna vitu ulishapandikiziwa chini ya miguu yako, ndio siku ya leo utakombolewa. Vitatolewe vitu, utaanza kusikia miguu yako miepesi. Na kama ulitolewa kizazi uzai, leo utapokea nguvu. Bwana ataleta uzazi ndani. Utaenda kuzaa watoto wa kila aina na namna tofauti yake. Na kama ulizuiliwa usioe, safari utapata nguvu na utaoa. Na kama ulizuiliwa usiolewe, na wewe utapata nguvu utaolewa. Bwana atakupa muonekano wa kwenda kuolewa, na Bwana atakupa muonekano wa kwenda kuoa, na Bwana atakupa muonekano wa kuzaa, na Bwana atakupa muonekano wa mafanikio. Nikiwa naongea na wenye imani waseme amina kama wanapokea. Kama unapokea useme amina huko mahali hapa. Na Bwana atageuza yale yalikuwa mabaya atakuwa mazuri, kwa sababu yeye atakwenda kukuinua na kufanikisha. Anasema umtoa mtu chini na kumpeleka mahali pa juu, huwaketisha pamoja na wakuu. Kuna mwenye imani anasema ndiyo. Siku ya leo natamani tumalize haya mambo yanayotumbua maisha yetu, yanashindwa kuelekea mbele. Unajikuta unapiga hatua kila siku zinarudi nyuma kwenye maisha yako kila mwaka. Lakini nasema mwaka huu, tarehe kama hii ya leo, siku ya leo katika mji wa Dar es Salaam, mahali pa Mungu alipopachagua, leo ni siku ya kuimarisha hatua zako. Leo ni siku Mungu anaenda kukomboa vifungo vilikuwa vimefunga njia zako na kuinua upya. Na leo ndio siku utapokea badiliko. Kila kilikuwa kimefunga leo kitaanguka chini, na Bwana atakuinua na kukuvusha kwenye hilo lango. Leo ni live. Leo ni live. Leo ni live. Hapatakuwa na desturi. Hata kama aliyekufunga ni mzungu, alikufunga Muhindi, alikufunga Mchina, alikufunga Mkorea, alikufunga Mjapani, alikufunga sijui ni nani, kokote aliko, hata kama ni mtu kabila fulani ndo aliyekufunga. Walienda kwa mganga wa Tanga, sijui walienda kwa mganga alienda kula sijui Sumbawanga, walienda kwa mganga wa kutoka kule sijui Kigoma, walienda kwa mganga sijui kutoka Mwanza, sijui walienda kwa mganga kutoka Tabora, sijui walienda kwa mganga wa Singida, sijui walienda kwa mganga sijui wa Mbeya, sijui wa mganga sijui wa Kilimanjaro, sijui wa mganga wa Arusha. Leo ni leo, nasema upo msalaba wa Yesu utakuokoa na kukuondolea vifungo, na utukufu wa Mungu utavunja vunja nguvu za kiganga zote, na wewe utainuliwa kutoka hapo ulipowekwa na kupandishwa juu tena kwa upya, na maisha yako yataanza kutembea kwa upya. Kama umezeeka, safari utapokea hiyo mimba.
Utabeba mimba ya watoto hata mapacha watatu. Nasema leo, hata kama umefikia umri wa kusema siku zimekoma, kumbuka leo ni mkono wa Bwana unatenda live. Unakwenda kupokea muujiza wa maajabu ya Mungu. Utabeba watoto hata kama we ni mzee. Say yes. Nasema Bwana upako wake uko hapa, na msalaba wa Bwana umesimama ungali unawaka moto, na uwezo wa Mungu unatembea masaa, na uwezo wa Mungu upo kwa ajili ya kufanya maajabu haya. Leo nasema ni leo yako leo. Today is your day. Sema leo ni siku yako leo. Bwana anaishi, yupo Mungu aliye hai. Yehova ndio jina lake aliye hai. Yehova ndio jina lake aliye mtakatifu. Na leo ndiye anayekwenda kutenda vitu vya maajabu yake. Yeye ni nguvu za maajabu, anazo ishara kwenye maisha yako zitakazokwenda kuleta upya maisha yako leo. Yes. Hata kama walivipiga mnada katika roho vitu, yaani shetani alivipiga mnada katika roho kwamba uwe empty, yani ameviuzia mbali, haijalishi wameviuza wapi. Kama vimeuzwa vitu vyako mbali na mahali pa Tanzania, mkono wa Bwana utafika huko. Kila aliyekinunua atakirejesha kwa upya. Kila aliyekuwa amekinunua atakirudisha mwenyewe, kwa sababu mkono wa Bwana utarejesha yote, kama alivyonena katika Isaya 53, anasema atarejesha kutoka mbali. Leo ni ukombozi kwa watu. Tunayo nguvu ndani ya msalaba. Usitetereke leo, tunayo imani. Anasema hata atakapoona siku inakuja ya kuniogofya, nitatumaini tu kwako, nitaona tumaini lipo la kuniokoa. Maana wale waliokuwa nitesa wataanguka, kwa sababu nimekutumaini wewe Bwana. Na waovu wamesema watapeperushwa mbali na yeye. Haiwezekani. Nasema nafanya biashara yote zinakataa. Wengine wanafanyaje leo? Kila aliyefunga biashara iwe inakataa leo, biashara itafunguliwa. Na kila alikuwa imefunga kwamba ikatae, tunampelekea hiyo roho aliyokuwa imeifunga ifunge yeye mara saba, na aende mbali katika miji iliyokataliwa. Wewe utakusanywa pamoja na walio hai. Nyayo zako lazima zikombolewe, mikono yako lazima ikombolewe, macho yako lazima yakombolewe, moyo wako lazima ukombolewe, ufahamu wako lazima ukombolewe. Yes. Nilisikia mhubiri mmoja anasema, watu kila siku wanasema ukombozi wa akili ufahamu. Hivi hamjawahi kuona watu wamevurugwa alafu wanakuja kuombewa hapa vichaa vinapona? Sasa yule alivurugwa na nani? Kwa hiyo usipomkomboa yule si anaondoka, bado anaendelea kuwa kichaa. Haiwezekani. Mahubiri mengine lazima uyaangalie, usiwe unayasikiliza. Sababu ukombozi lazima tupiganie, kwa sababu ndio haki yetu. Na tunautanguliza msalaba ambao umebeba nguvu ya ukombozi, kufungua vilivyokuwa vimefunga akili ya huyo mtu asiwe na akili nzuri. Nawaambia nguvu za giza zipo, niliwahi kukutana nazo. Siku moja nimetoka posta, ndio nikajua kumbe wapo. Kipindi hicho sijaokoka. Nimetoka posta na daladala ni muda kama huu, kama saa 12, saa 12. Vuu naelekea, nilikuwa na kama jumba 6. Unajua nilipotea. Naangalia nyumbani sikuoni, nimeshuka alafu sijui nimeshuka wapi. Maana gari inasema hapa ndio mwisho, hapa ndio mwisho. Naangalia niko Gongo la Mboto. Na ujuzi huko ni wapi? Na wakumuuliza hayupo, na wananizuia nisiulize mtu yoyote. Watu naona wanapita lakini siruhusiwi kuuliza. Akili nijia kaa chini. Na uzuri Gongo la Mboto nilikuwa nakujua, nikakaa chini pale kwa muda kama dakika 30. Fahamu kanirudia, ndo naangalia, ha? Nipo Gongo la Mboto. Nimefikaje huko? Ina maana sikujua majumba 6. Mbona sikulala usingizi?
Ndio kupanda gari kurudi majumba sita kushuka. Sikumwambia mtu, nilitulia tu nikasema kuna mashetani. Kwa hiyo nilipanda na maroho humu. Yakanizuia nisijue pa kushukia. Ni alikuwa na malengo gani na mimi kunipeleka Gongo la Mboto? Nikajua yalichezea akili. Walinifunga akili nisiwe na uwezo wa kukumbuka. Alafu walisema tusifanye ukombozi juu ya ufahamu wa mtu. Tuache ili iweje. Yamkini na wenyewe wahubiri wanakuwa ni wachawi. Yes, anaweza kuhubiri kumbe ni mchawi. Kwa nini anazuia vitu vingine visifanyike? Kwa sababu kama wewe huna ufunuo wa kufanya hayo, waachie wengine ambao wana uwezo kuyafanyia kazi. Mimi na experience kila kitu ambacho nawafundisha hapa, asilimia kubwa nimevipitia kwa sehemu kubwa sana, na nimeviona vilivyokuwa vinasumbua. Lakini na uhuru, nataka na nyie mkombolewe, muwe na uhuru. Na mtaona ukishakuwa huru kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Amen. Na hata ukisema unaimba nyimbo, unasikia unaimba nyimbo katika roho, unasikia ile nyimbo inamaanisha kitu fulani. Lakini usipokombolewa, ukiimba nyimbo yaani huzielewi, unaona kama maluelue. Hata maana halisi unakuwa hujui. Unakuwa unaimba tu. Labda wakupigie tu muziki mzuri ndio unaburudika na muziki, lakini ile nyimbo hujui hata maana yake. Sifa nzuri ni kitu ambacho unakiimba unakielewa na unasikia zile jumbe zinakaa ndani. Mko tayari? Mko tayari tuombe? Mko tayari tuombe? Wangapi wana imani tuko tayari kuomba? Yes. Weka imani, leo ndio siku yako. Tarajia jambo kama nilivyosema, washa data, mtandao uanze kusoma na nguvu za Mungu zitembee. Chochote kama kilijificha kwenye miguu, mikononi, kilijibanza kwenye moyo wako, kwenye macho, kwenye sehemu yote ya mwili, Mungu wangu aliye juu mbinguni na Roho Mtakatifu na msalaba wa Yesu wenye moto. Leo msalaba wa Yesu una moto mkali. Utatembea kutoka ardhi mpaka ardhi, kwenye hewa juu ya hewa, kwenye anga juu ya anga, katika mwili na katika sehemu ya roho. Na leo utatoka huko safi. Inua mikono yako kama uko tayari. Utaona muda mfupi hizi roho zitajisalimisha zenyewe, zingine mengine yatakuwa nang'oka yenyewe chini kwa chini. Mkono wa Bwana uko hapa mahali hapa sasa hivi, na Mungu amekusudia wewe kukutoa kwenye hicho kitu. Sema, Baba yangu wa mbinguni, niliyekujia leo na kutegemea, unayajua mambo mengi ya siri yanayosababisha maisha yangu hayajawa vile ambavyo Mungu ulisema yakawe juu yangu. Nimezisikia siri za ufalme unaoleta mateso juu yangu, lakini pia nimeisikia siri ya ufalme wako na uamini msalaba wa Yesu Kristo una nguvu ya ukombozi. Umebeba moto siku ya leo, utaniondolea yote kwa nasababisha kunipa misiba. Leo ndio siku ya kukomesha mateso yanayochukua sehemu ya maisha yangu. Bwana, ninakuita Mungu nayekutumainia, E Yehova, leo ndio siku yangu. Nimesikia kwa imani, na hata sasa mkono wako na uwe juu yangu sasa.
Uyaone yote yanayong'ang'ania na yasababisha kunirudisha nyuma. Leo Bwana usinyamaze, unipe ukombozi. Na leo ni siku ya ukombozi. Roho yoyote iliweka utelezi juu ya mikono yangu na kwenye miguu, sema iniondoke. Pando lolote waliolipanda kwenye mikono yangu na kwenye miguu liniondoke. Sema tena, liniondoke. Tena kwa imani, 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 tena kwa imani. Hata kama utaona kuna vitu vinaanza kuonekana kwenye mikono, kwenye miguu, usijali, uendelea kusema. Hivyo vitu lazima viondoke, kwa sababu unaona kuna mtu mmoja kidole chake kinatumika sehemu fulani. Hichi kidole ni cha kulia, kinatumika kuhesabia hela za watu wengine, alafu yeye anakuta hapati kitu. Na Mungu ananionyesha hapo. Lakini saa hii ndio siku ya kufunguliwa. Sema kiniondoke. Endelea kusema. Chochote kilichokuwa kimepandwa kinyume na maisha yangu ambacho kimeshika nisiwe na uwezo wa kufanikiwa, siku ya leo nasema lolote lililopandwa kinyume changu liniondoke, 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 liniondoke. Endelea kusema, endelea kusema. Sema kwa imani. Endelea kusema. Na leo moto utawaka vizuri hapa. Chochote hata kama kimekaa kwenye kitovu, maana kuna wengine wamebandikizwa roho ziko kwenye vitovu, vitovu vyao vimetengenezewa uharibifu. Mamlaka ya jina la Yesu na msalaba wa moto unatembea sai. Yes. Leo ndio safari ya kusafishwa nyayo za miguu. Ni safari ya kusafishwa mikono yako. Kila mahali ulipokuwa umefungwa, leo ndio siku ya kufunguliwa. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Natangaza moto, moto lao juu ya kila maisha yalikuwa yameliwa na adui, juu ya kila maisha ambayo shetani alishikilia. Natangaza moto, moto, moto wa Yesu Kristo aliye hai, moto wa Yesu Kristo aliye hai uyeyushe vyote vilikuwa vimefunga tangu miguu, nyayo za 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 miguu zilikuwa zimefungwa kwa jina la Yesu. Yes. Naziona zimeanza kufunguka hizo. Huyu miguu yake ilikuwa imetekwa na kuibiwa. Asante Yesu, naona mtu huyu anafunguliwa. Yes. Vilikuwa vimeshika miguu yako vinaondoka hivi, vinaondoka hivi, vinaondoka hivi, vinaondoka hivi. Vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo. Vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo, vinaondoka hivyo. Touch! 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 Yes. Vinaondoka, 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 vinaondoka. Chochote kilikuwa kimeshika mikono yako na miguu, vinaondoka, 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 vinaondoka. Yes, vinaondoka, vinaondoka. Touch! Touch! Huyo. Huyo. Yeyote alikuwa ameshikilia usifanikiwe, leo utelezi wote walikuwa wameweka mikononi na miguuni, Bwana anasafisha. Msalaba wa Yesu unapita, unafanya ukombozi kwa jina la Yesu. Touch! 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 Yes, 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 yes. Ndio, haijalishi ni roho ya watu gani limekufunga, Haijalishi ni roho ya watu gani imeshika maisha yako, chochote kilichomiliki na kukamata madaraka ya maisha yako leo vinaondolewa, vinaondolewa, vinaondolewa. Roho zozote kwa zimebandikizwa ndani ya mwili wako leo zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa kwa jina la Yesu, zinaondolewa, zinaondolewa. Chochote kilikuwa kimefunga maisha yako leo kinaondolewa, leo kinaondolewa, leo kinaondolewa, leo kinaondolewa. Naona moto leo Mtakatifu unapita juu ya mwili wako, msalaba wa Yesu unafuta, futa, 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 futa yote magonjwa, futa, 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 futa yote magonjwa, futa, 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 futa yote mateso, futa, futa roho za maonezi, futa, futa roho zilikuwa zinadidimiza maisha yako. Mkono wa Bwana unafanya ukombozi. Yes, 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 yes. Ndio naona urejesho wa nyota ya mtu hapa. Naona urejesho wa nyota ya mtu hapa. Naona urejesho wa nyota ya mtu hapa. Kuna mtu aliibiwa nyota yake, naiona inatumika katika milango ya Uarabuni. Bwana ananiambia sai inarejeshwa mahali pako imechukuliwa, na msalaba unapita, na leo ni nguvu ya kuondolewa kila pepo lilikuwa limekalia maisha yako. Hiyo nyota ilikuwa imechukuliwa kupelekwa Uarabuni, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa, leo inarejeshwa. Huo mkono wa Bwana unaondoa hiyo roho ilikuwa imeshikilia nyota yako, na leo inarejeshwa kwa jina la Yesu. Hiyo, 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 hiyo. Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu inapita. Roho yoyote iko imekamata nyota yako leo inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Uko moto, uko moto wa Roho Mtakatifu na msalaba wa Yesu umetangulia mbele, umetangulia mbele. Kuna vitu vinaachiliwa. Yes, touch Jesus. Popote walikuwa wamekuweka leo, naona kuna ufufuo mpya, kuna ukombozi mpya. Naona msalaba wa Yesu unavyopenya ukizunguka pande zote za ulimwengu. Naona unarejeshwa. Kuna mtu mwingine alifishwa, aliunganishwa na kitovu, akapelekwa kwenye himaya ya mashetani. Yesu Kristo anapita humo moto. Kuna ukombozi, kuna vitu vinakufa vya mashetani. Roho wa moto anapita na Roho wa Mungu wa ukombozi anapita. Kila mamlaka iko imekamata maisha yako, na yone naachia, na yone naachia, na yone naachia. Huyo anaachiliwa, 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 huyo alikuwa ameshikwa, anaachiliwa, anaachiliwa kutoka katika mitego, katika mateso, anaachiliwa, anaachiliwa. Shetani anakimbia, chomoka na uende, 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 chomoka na uende. Mimi nakuamuru, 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 na ushusha moto dhidi ya hiyo roho ilikuwa inanyonya mafanikio yako. Naona mkono wa Bwana, msalaba wa Yesu upo hapo na kusaidia, na hiyo roho lazima isalimu. Msalaba wa moto wa Yesu Kristo, na hiyo roho inajisalimisha. Moto wa Yesu unapita hapo, na msalaba wa Yesu wenye ushindi na ukombozi. Huo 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 huo. Hiyo nafsi inaachiliwa kwenye mateso ya mashetani, nafsi inaachiliwa kwenye mateso, inaachiliwa. Mkono wa Bwana. Ndiyo, aliyekutesa ana nguvu, aliyekutesa ana nguvu, aliyekutesa ana nguvu kutoka alipo popote, na mkono wa Bwana unafanya kazi sasa. Mateso yako yanaondolewa, mateso yako yanaondolewa kutoka kwenye viunga vya waganga, kutoka kwenye viunga vya wachawi na waganguzi, kutoka kila mahali mateso yako yanaondolewa. Aliyeloga usifanikiwe leo anaipata ya moto, na leo nakombolewa kutoka katika hivyo viunga. Yeyote aliyekuweka wewe kwenye hayo mashimo leo unatolewa huko. Mkono wa Bwana upo na kuokoa leo. Catch, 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 catch.
Upo kwa ajili ya hiyo. Yeyote alikuwa amesiliba, usiwe na uwezo wa kupanda viwango vya mafanikio katika maisha yako. Na siku ya leo ndio siku ya leo ya kuondoa ya makakasi, magamba yote yaliyong'ang'ania mikononi, yanayosababisha baraka yako inamwagika chini, yanayosababisha usimiliki chochote kilichowekwa miguuni na kilichowekwa mikononi. Mkono wa Bwana unapita, unapita, unakwangua, unakwangua, na leo unakwanguliwa, roho zote zinaondoka, zinazokaa mikononi, zinazokaa kwenye miguu, zinazokaa kwenye macho, leo zinakwanguliwa. Na leo kwangua, kwangua la Bwana linapita, na upitisha msalaba wa Yesu, na upitisha msalaba wa Yesu unaokwangua kwangua kila kilikuwa kimeng'ang'ania na kushikilia maisha yako. Leo, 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 chochote kilikuwa kimeng'ang'ana kwenye mwili, leo na upitisha msalaba wa Yesu Kristo aliye hai. Ndio huyo anakombolewa, huyo anakombolewa, huyo anakombolewa. Mapepo lia lakini uende, lia lakini uende. Leo hata kama utalia ni siku ya kuondoka. Kila pandikizi iliyokuwa limejipanda ndani yako, lia lakini leo uende, lia na uende, lia na uende, lia na uende, lia na uende. Leo ndio siku yako ya kutoka, leo ndio siku yako ya kuachia. Himaya yako imeharibiwa na mkono wa Bwana unapita. Msalaba wa moto wa Yesu Kristo, mateso ya kifamilia, mateso ya ukoo wako, msalaba unapita kila upande na uona msalaba wa Yesu unapita kila upande, unazunguka zunguka kutoka hapa mahali na kuelekea mahali pengine kwa ajili ya kufuatilia njia za ukoo wako. Na leo hata unafunguliwa. Wengine walifungwa vifungo vya ukoo, waliambatanisha na roho za ukoo, waliambatanisha na roho za ukoo. Kuna wengine wamefungwa hapa, wameambatanishwa na roho za ukoo. Yesu Kristo anapitisha msalaba, hiyo roho ya ukoo mbele ya msalaba inaachia. Roho ya ukoo ambayo ilifungamanishwa na mashetani yakajimilikisha, yakakaa kwenye ukoo wako, yakawa kama ndio ukoo, kumbe ni roho. Roho Mtakatifu anazivunja hizo mila na desturi zilizoshikilia maisha yako. Na leo ndio siku yako wewe kustawishwa, ni siku yako ya kuinuliwa. Chochote kilikuwa kimekamata miguu, chochote kilikuwa kimekamata mikono, chochote kilikuwa kinaharibu baraka zinateleza, leo zinavunjika hizo roho, zinavunjika hizo roho, zinavunjika hizo roho, zinavunjika hizo roho. Yes, Jesus. Asante Yesu. Naona huyu anarudishwa kutoka mbali. Kuna mwingine aliibiwa, tunamwona anaishi, kumbe yuko mbali sana katika ulimwengu wa roho. Unarudishwa. Bwana ananiambia anamrudisha huyu mtu. Walimpeleka mbali sana katika ulimwengu wa roho, walimtupa mbali na maisha ya kawaida. Leo Bwana ananiambia anamrudisha huyu, tunamwona sai sasa hivi unarudishwa na unatolewa mbali. Naona malaika wanakufuata huko uliko kumewekwa. Naona malaika wanakufuata wewe ulikuwa umepelekwa mbali na walio hai. Leo ndo unatolewa. Yes, huyo anarudishwa, huyo anarudishwa, huyo anarudishwa, huyo anarudishwa, huyo anarudishwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Unatolewa shimoni, unatolewa shimoni, unatolewa shimoni, unatolewa shimoni leo, unatolewa shimoni leo, unatolewa shimoni leo, unatolewa kwenye ile shimo walikupeleka mbali, ili usiziishi baraka zako. Nasema leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Hilo shimo walikuwa wamekupeleka huko, leo ndio mwisho, na leo ndio unatolewa huko. Ndio huyo anatolewa, huyo anatolewa, huyo unatolewa huko kwenye hilo shimo. Leo ndio mwisho wa kuishi huko. Bwana anakutoa, anakutoa walikokuwa wamekutumbukiza, ili kwamba usizione baraka zako. Na leo ndio siku ya kwako wewe kuanza kuziona upya na kuziishi, na mkono wa Bwana unakuondoa mahali wapokuwa wamekuzika wewe. Na leo pepo lisikwende likakwenda, leo ndio siku ya kukwenda. Nguvu ilikuwa imekukalia, ipende ijapenda, na leo ndio siku ya kuondoka, na leo ndio siku ya kukuacha huru. Leo ndio ukombozi wa Yesu Kristo, na leo nasema upo msalaba, na leo ndio nguvu ya msalaba iko hapa, imesimamishwa kwa ajili ya kukutoa kwenye mateso yanayotesa usiwe na kitu, yanayotesa usiwe na afya, yanayotesa usiwe na mafanikio. Leo haya, shetani anza kuwatapika watu ulikuwa umewameza, idadi ulikuwa umeiweka na kuimeza. Tapika, tapika wa watu, tapika hizo nafsi, tapika mafanikio. Ndiyo saa hii ni shetani anatapika. Haya, tapika, Namuona shetani anatapika. Tapika haraka! Toa hizo nafsi uko umezibania ndani. Toa haraka! Kwa jina la Yesu. Na yapiza hiyo roho. Iko mahali hapa ilimeza vitu vingi vya mtu huyo. Leo na kuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulimeza vitu vingi vya huyo mtu. Leo nakwambia tapika. Uko hapa haraka. Tapika. Mamlaka ninaongea. Mwachie haraka na utapike. Na kuagiza. Na kuagiza. Na kuagiza. Nimesema msalaba uko hapa leo, unaotoa haki, uliobeba maisha ya watu wake hawa. Hawa ni mali ya Kristo na ni mali ya Bwana. Na leo nakuapisha shetani, ulimeza vitu vingi vya mtu huyo, na Bwana anaagiza, anasema lazima utapike na waachie. Haya, tapika. Tapika, usijifanye uko silence, nimekuona. Hutajificha. Mimi nakuagiza Masaya, na msalaba unapita kila mahali, na msalaba unapita kila mahali, unajua kila sehemu zote, maana msalaba una nguvu, na damu iliyomwagika msalabani inatembea juu ya ardhi na juu ya chini ya ardhi na mahali pote, pahali pa kijificho cha shetani. Msalaba unatembea, una nguvu ya kuivunja mauti. Leo come out. Haya, haraka, chomoka ndani ya watu, maliza haraka uondoke. Leo ni siku ya watu kuinuliwa na kufanikiwa. Kila ulichokifanya cha kubabaisha maisha yao yawe magumu, wasiwe na uwezo wa kuamini Mungu. Leo come out. Mpaka vile vidogo vidogo ulivyokota vya maisha yao na venyewe nasema rudisha. Mpaka vile vipunje vya chini kabisa vinavyowahusu na venyewe nasema rudisha. Rudisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Chochote ulichokiokota kidogo au kikubwa zidi ya maisha yao ukakichukua ukahafanya uharibifu, nasema rejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuamuru wewe pepo uliye bado umeshikilia huko mgongoni, mimi nakusemesha, Bwana aliyenionyesha, uliye mgongoni wewe pepo unayedandia maisha ya mtu huyu yawe madhaifu, saa hii ni saa yako. Ukijificha usijifiche, ni saa yako ya kuondoka. Na amuru kwa mamlaka, na nimesema msalaba uko hapa sai, uliogongomeza dhambi zote na mabaya na magumu. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai anakushurutisha kwa kinywa cha Nabii Uswege, nasema toka nje haraka, toka kwenye mgongo, toka kwenye pingilizo za mgongoni. Wewe pepo unautiaga uzito hata moyo wake anapumua kwa hali ngumu ya presha, nasema toka hapo mgongoni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Salimu amri, salimu amri mara moja, in the mighty name of Jesus, come out. I command you devil, out now. Haraka. Hutaki kukaa kwenye maisha ya mtu, na kuagiza kwenye huo mgongo na upitisha msalaba wa moto, na leo ndio mwisho. Come out. Mauti zote zinazokufuatilia, come out. Leo mwisho. Na kuagiza kwa mamlaka, pepo uliyejificha kifichoni, pepo unayekaa kama punje ya mbegu ya muhindi, pepo unayekaa kama mavumbi, pepo unayekaa kama roho ya hewa, na kuagiza popote ulipokaa katika utosi wa kichwa, juu ya nywele za juu, katika mzunguko wa juu wa utosi, na kuagiza na wewe toka kwenye ufahamu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunja mauti na kuishinda roho yote ya shetani. Nimeuinua leo, Bwana amenituma juu ya roho zote kufanya ukombozi. Haya, Ujitoe mapema wewe pepo ulikuwa umesalia kwenye macho. Haraka. Haraka. Touch. Now. Kwa heri. Kwa heri. Ondoka kwa huyo mtu. Ondoka kwa huyo mtu. Nimesema mimi, ondoka kwa mamlaka. Huna uwezo wa kuishi juu ya macho hayo wewe roho. Haya, haraka. Na uleta msalaba hapo hapo. Ni msalaba wa moto. Papo hapo. Come out in Jesus. Weka mikono yako juu, inua. Mapepo mlikuwa mmesalia kwenye mikono, mnaosababisha biashara haziendi, mnaosababisha kazi za mikono hazibarikiwi vizuri, baraka zinateleza na hazikai kwenye maisha yao. Sahi na upitisha msalaba juu ya mikono hii, msalaba wa moto, mahali ulipokuwa umekalisha uharibifu, he adui. Hii ni mamlaka na ni amri. Chochote kilichosalia ambacho shetani ulikibana kwenye mikono na nakukemea, hutateremka kwenda kwenye misuli, wala hutashuka chini ya miguu, wala hutajificha mahali popote. Na sai ninaongea, najua una hila, nami natumia hila. Hutapenya wala kwenda kwenye mwili wa mwingine wala mtu mwingine. Hapo hapo ulipokuwa umejificha, nami ninaagiza kwa mamlaka kwa jina la Yesu, na msalaba na upitisha wenye nguvu, na moto wa Mungu upite kila kilikuwa kimeng'ang'ania mikononi. Touch! Haya, nenda. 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 Kwa jina la Yesu. Na siku ya leo ndio mwisho. Hutachezea uchumi, hutachezea fedha, hutachezea baraka zake, hutachezea chochote. Naziweka huru nafsi kwa jina la Yesu. Nabariki mipenyo ya maisha yao, nabariki kila njia na hatua za maisha yao kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu, na uleta mwanzo mpya wa mafanikio juu ya kila hatua walionayo. Jina la Yesu aliye hai. Haya, leo ndio mwanzo na mwisho. Kila mahali ulipoweka mipaka wasistawi, leo ninafungua hiyo mipaka katika jina la Yesu. Kila lilikuwa linashindikana kwao, na liamuru likaanze kuwezekana katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu natamka uhuru, uhuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Say amen. Okay. Sasa hii nataka kuomba juu ya watu ambao wako na mikopo wanadaiwa, walikosa hata marejesho, watafanya nini? Nataka kukuombea kwa Mungu yasiwe mateso kwako, yakaishie hayo mambo, ukawe na maisha yako ya furaha. Inua mikono juu. Unajua unadaiwa, inua mikono juu. Nataka tukaombe kwa ajili madeni yasikuweko kwenye maisha yako. Usiogope, rise up. Inua mikono yako, usiogope. Hii ni hatua ambayo shetani anataka kumwaibisha. Kwa sababu adui najua, unajua kuna maisha tunakuwa tunatamani, tunaingia mpaka kwenye mikopo. Tunakopa mabenki, tunakopa wapi, unakuta inaanza kusumbua marejesho. Sasa leo nataka tunakwenda kuomba kwa Mungu. Leo Kila ambacho shetani alikuwa anazuia usiweze kurejesha haraka utarejesha na itakwisha, utakuwa na maisha mazuri zaidi. Maandiko yanasema tukiamini yote yanawezekana, na lolote tutakalomwomba Mungu atalifanya. Na leo naenda kumwomba Mungu ambaye kweli ambaye anafanya mambo makubwa. Na leo nataka mkamtukuze Mungu na nyinyi, na yeye anaenda kuwatukuza kwa sababu wakati mnaenda kuinuliwa zaidi. Hata waacha katika hatua ya umaskini, kwa sababu yeye mwenyewe amesema hataki watu wake wawe maskini. Anataka watu wake wawe na uwezo wa kukopesha hata watu wengine. Amen. Yes, inua juu mikono. Sababu kuna wakati unatamani mtoto wako kamsomeshe kwenye shule nzuri, uwe na uwezo wa kulipa ada kwa wakati, unakuta unakosa. Unatamani lakini uwezo wa kufanya vitu huna, lakini unatamani. Maana kila mmoja yuko anatamani vizuri, lakini unakuta vizuri vile eti vinaonekana kama kwako wewe havitakiwi kuwa navyo. Ni miroho. Hakuna ambalo mtu Mungu alimwandikia asiwe nalo zuri. Angalia yote alifanya yeye, anasema aliyafanya yote akasema ni mazuri, na mazuri yote akampa mtu. Lakini leo kuna mambo yanaharibiwa kwa sababu kuna uharibifu shetani aliuingiza siku nyingi. Inua mikono, naomba kwa Mungu. Yeye awezaye kuondoa madeni kwa uwezo wake mkubwa, kwa kuwapa watu njia na uwezo wa kufanikisha kuondoka kwenye hayo. Baba, ninawaombea watu wako hawa. Najua mbingu ziko tayari zinanisikia. Kama kwa mengine mengi unanisikia, na nina uhakika na ushuhuda mwingi mkubwa wa mambo yote niliwahi kuomba kwako. Na hata watu hao pia wana ushuhuda. Na ndio maana wameinua mikono hii, wanajua yote unaweza. Mungu wa mbinguni, watu wako waliokuinulia mikono yao kwa unyenyekevu, wanajua walikokwenda, walichukuaga mahela, chochote waliwahi kukopa. Kuna vitu vingine wameweka rehani kwa sababu ya mikopo, na wamekuwa wakati mwingine wanawaza, je, atakapokuja muju tuliyemkopa atafanya nini? Wanawaza pengine watachukuliwa vitu vyao. Na leo wameinua mikono kwa imani na wana uhakika Mungu naenda kutenda. Na siombi kwa ajili ya leo, na siombi kwa ajili ya kesho, ninaomba kwa wakati huu, kwa ajili ya majira yaliyopo na saa yanayokuendelea kwa maisha yao. Kwa jina la Yesu, mikono hii walioinua ndio waliopokelea hiyo mikopo. Mungu wa mbinguni, na ndivyo sasa ninaomba uzishushe nguvu za baraka za uwezo zitakazokwenda kuondolea vitu vinavyowanyima usingizi, kwa sababu hawana amani, na utukufu wako na udhihirike kwao leo katika jina la Yesu. Natamka, mzuiliaji alikuwa anazuilia usilipe deni, hatazuia leo tena hiyo mikono yako. Mzuiliaji alikuwa anazuia uchukuliwe nyumba yako, leo hatazuilia. Natangaza na kufungua njia za kupata fedha. Natangaza na kufungua njia za kupata tenda. Natangaza na kufungua njia biashara yako kwenda kustawi na kuleta hela ya kulipa madeni. Natangaza na kufungua njia za Mungu aliye hai kwa ajili ya kubariki njia zako uweze kulipa deni katika jina la Yesu. Naamuru milango ilikuwa imefunga ifunguke sasa. Naamuru njia zilikuwa zimezuiliwa zifunguke sasa, za kulipa mdeni ule kunadaiwa. Haijalishi mdeni una ukubwa gani, na ufungulia njia ya ukubwa wa kwenda kumaliza mdeni kwa jina la Yesu. Haijalishi mdeni uko mkubwa kiasi gani, kulingana na mdeni ulivyo mkubwa, nafungua na njia kubwa ya kumaliza mdeni kwa mamlaka. Naziagiza mamlaka za ulimwengu huu zinazozuiaga baraka ziachie mara moja. Naziagiza nguvu za ulimwengu huu zinazozuia usiwe na fedha ziachie mara moja. Mimi ni nabii wa Bwana, nanena juu ya ardhi na mbingu na juu ya nchi na juu ya vyote vinavyotembea kwa jina la Yesu. Hamtazuia kanisa hili wala watu walio ndani ya kanisa hili. Natamka baraka zao kuonekana na kukamilika na kuenda kuyaishi maisha yao mema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Deni na ukubwa wake, kwa wingi, kwa uchache na kwa ukubwa, nami nafungua hiyo milango uende ukauone utukufu mwezi huu katika jina la Yesu. Mwezi huu wa tatu katika jina la Yesu. Mwezi huu wa tatu na unaoendelea Katika jina la Yesu ninatamka kutoka leo na siku zinazoendelea, mkondo wa fedha, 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 mkondo wa fedha ukujirie hapo ulipo, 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 ukujirie hapo ulipo. Mbaraka, mbaraka wa fedha, mbaraka wa fedha, mbaraka wa fedha. Natamka, nasema ukujirie hapo ulipo, ukujirie hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyeumba vilivyopo na vile ambavyo viko juu mbinguni. Natamka kwa mamlaka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, leo wakati huu, leo wakati huu, leo wakati huu, natamka Bwana na afanye uanze kuona njia nyepesi, afanye kutoka sasa uanze kuona njia nyepesi, njia nyepesi, njia nyepesi, njia nyepesi, njia nyepesi ya kupata huo mlango wa kumaliza hayo madeni, na kupe mlango wa kuwa na uendelezi wa fedha na mafanikio kwa jina la Yesu. Nguvu ya dunia hii, nguvu ya dunia hii, nguvu ya dunia hii, nguvu ya ulimwengu huu naiagiza na kuiapiza, naiagiza toka sasa, leo, mwezi huu, mwezi huu na mwezi unaokuja na miezi iko mbele, naiagiza, haitazuia wala kufunga. Kuanzia leo wewe ukawe na kicheko kwa Mungu wako. Tangu sasa naifungamanisha na neema iliyoandikwa katika neema kwenye kitabu kitakatifu cha Nabii Isaya sura ya 60, ikawe juu ya kila lango, katika lango la malango ya hizo njia zilizofunguka kutoka sasa. Na Bwana akakupe njia iliyo sahihi iliyobeba hayo mafanikio ya hatua ulionayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na uelekeza msalaba juu ya hizo njia zako, na uelekeza msalaba wa Yesu juu ya mafanikio yako, naelekeza msalaba wa Bwana Yesu juu ya hatua ya mafanikio yako, naelekeza msalaba wa Yesu Kristo juu ya kila hatua ulionayo katika jina la Yesu. Na kuanzia leo kilichokuwa kimekufa ulichokianzisha kitainuka upya katika jina la Yesu. Na uelekeza msalaba, na uelekeza msalaba mahali pote utakapofanyia kazi, na uelekeza msalaba mahali pote unapofanyia kazi, na uelekeza msalaba mahali pote unapoishi, na uelekeza msalaba wa Yesu kwenye nyumba yako, naelekeza msalaba wa Yesu kwenye mahali penye ofisi yako, naelekeza msalaba wa Bwana kwenye njia yako. Natamka kwanza leo msalaba wa Yesu ukawezeshe kila ambalo lilikuwa limekandamizwa na kukanyagwa kwa jina la Yesu. Na leo familia yako ikawe na kicheko, furaha ikatawale kwenye nyumba yako, ikatawale furaha ya Bwana, ikatawale kutoka sasa. Tangu sasa furaha ya Bwana itawale. Na uelekeza msalaba, msalaba wa ushindi, msalaba wa Yesu. Hutaonewa, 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 hutaonewa na maroho yoyote, hutaonewa, hutaonewa, hautashambuliwa na nguvu ya aina yoyote, hautaonewa na wale kwa wameonewa, wamechukua fedha yako. Leo kutoka sasa wanarejesha, wanarejesha, Wanarejesha waliochukua fedha yako, wanarejesha, wanarejesha, wanarejesha waliodhulumu, wanarejesha, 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 wanarejesha waliokudhulumu, wanarejesha. Hata kama wapo hapa hapa, nakwambia watatumbukiza kwenye akaunti, wanarejesha. Hata kama hawako hapa, nasema wanarejesha, watatumbukiza wenyewe kwenye akaunti yako, wanarejesha. Na uelekeza msalaba dhidi ya wale wanaokukwamishia hela yako, wamechukua wajarejesha. Na uelekeza msalaba kwenye malango ya kazi zao, waliokuwa wamedhulumu hela yako, wanarejesha kwa jina la Yesu. Na uelekeza msalaba wa Yesu, na uelekeza msalaba wa Yesu dhidi ya wale walionyang'anya hela yako hawajakurudishia. Kuna wengine walisema hawatakupa kabisa, waliapa kwa maneno yao, lakini kwa nguvu ya msalaba hakuna kiapo isipokuwa nguvu ya Yesu ina nguvu dhidi ya viapo vyote. Naelekeza juu ya kila lililokuwa limeharibiwa kwa jina la Yesu. Wewe umebarikiwa na Bwana, wewe umeinuliwa na Mungu aliye hai. Wewe ni mtu wa mkubwa katika uso wa nchi na duniani kote. Kila mahali ambapo hazina zako zilikuwa mbali ziliwekwa, na uelekeza msalaba wa Yesu, uanze kuona hazina zako, uanze kufurahia maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mikono yako. Leo ni maombi na ukombozi. Ukitoka hapo umetoka una historia mpya leo. Ukiondoka hapa wewe ni mtu mwingine. Yako mambo yanatafuna maisha yako. Inua mikono juu. Na leo hamna kutafunwa. Wewe ni mtu wa thamani. Ukuu wa Mungu unaishi ndani yako. Inua mikono yako kwa imani leo. Sema, nimeinua msalaba Bwana Yesu dhidi ya roho zote zinazotafuna maisha yangu. Nimeunyanyua huu msalaba, msalaba wa moto wa ukombozi wa nafsi yangu. Ninamaanisha leo sitaliwa na hizo roho tena. Nainua juu msalaba, ni msalaba wa ukombozi wa maisha yangu, umebeba uhai wangu. Leo kinachotoka juu na kinachotoka chini, kinachotoka kuzimu na kinachotoka kwenye anga, kinachotoka kwenye milango ya maadui, leo nainua msalaba. Inua juu mikono yako, sema nainua msalaba. Sema tena, sema tena kwa imani, ili kukomesha roho zote zinazofuatilia maisha yangu na familia yangu na ukoo wangu. Nainua msalaba kukomesha kila wanaopambana nami, kila wanaopambana nami, nikimaanisha leo wameanguka chini, wameanguka chini. Nainua msalaba, nainua msalaba wa Yesu dhidi ya kila nguvu iliyokuwa inatafuna maendeleo yangu, nikimaanisha na kuziangusha chini kwa imani, naziangusha chini kwa imani, naziangusha chini kwa damu ya Yesu. Sema tena, nainua msalaba wa Yesu dhidi ya roho zote zilizokuwa zinatoka katika anga la waovu. Leo ninapoinua msalaba, nazikomesha hizo roho zote, hazitatesa tena maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen.
Inua mikono. Leo nimesema ni ukombozi. Ukitoka hapo utoke na ushuhuda, na ukifika nyumbani uone mashangilio. Inua mikono juu, sema na inua mikono yangu na uinua msalaba wa Bwana Yesu, msalaba wa ukombozi dhidi ya kila nguvu kutoka kwa Lucifer, yaani shetani na ibilisi, yule joka wa zamani audanganyaye ulimwengu. Siku ya leo kila kilichoibiwa kwa sababu ya kudanganywa, na inua msalaba kuvunja hizo roho zilizokuwa zimedanganya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nafanya leo na kuziangusha chini kwa jina la Yesu. Nafanya leo na kuziangusha chini katika jina la Yesu. Sema amen. Maisha yako lazima yawe mapya leo. Itoshe kuwa mtu wa kawaida kwamba ishie leo. Nataka spidi ya mafanikio yako hiyo ipitilize kuliko vile ulivyocheleweshwa. Inua mkono wako. Sema na inua mikono yangu kwa Bwana wa mabwana. Na inua na msalaba wa Bwana wa mabwana, nikimaanisha kuziangusha roho zote zilizokuwa zimenikwamisha na kunichelewesha kwa miaka mingi. Leo naziangusha chini kwa jina la Yesu. Sema kwa imani, leo naziangusha chini kwa jina la Yesu. Sema roho yoyote, nainua hii mikono, nainua na msalaba wa Bwana Yesu kwa roho yoyote iliyochelewesha kwangu, kwa mume wangu au kwa mama yangu, kwa baba yangu, kwa watoto wangu, kwa wadogo zangu, kwa jamii yangu, kwa familia yangu. Leo nainua msalaba, msalaba wa moto, naelekeza mahali pa roho zote zilizochelewesha maisha yangu, naziangusha chini, naziangusha chini, naziangusha chini, naziangusha chini kwa jina la Yesu.
Mahali zilizochelewesha maisha chini, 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 chini
Sema na huu ndio ushindi wangu. Sema tena kwa imani. Sema tena kwa imani.
wangu, na huu ndo ushindi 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 wangu.
Kwa imani. Kwa imani. Tangaza. Tena tangaza kwa imani. Tangaza. Sema ni ushindi wangu kutoka hapa njuani na nyumbani, kutoka hapa kanisani na njiani na nyumbani na mahali pote miguu yangu itakapotembea.
Kutoka hapa kanisani, njiani, nyumbani, mahali pote,
Na huu ndio ushindi wangu, na huu ndio ushindi wangu, na huu ndio ushindi wangu kutoka kwa Bwana, kwa jina la Yesu.
ushindi wangu kutoka.
Leo mpaka ulikuwa unamdai 2000 ataleta. Sema na uelekeza msalaba kwa wadeni wangu wote, kuanzia mpaka hela ya chini kagome ka 50 kuelekea 100 mpaka 10,000 mpaka kwenye malaki mpaka kwenye mamilioni. Na inua msalaba wa haki, kila ninayemdai atetemeshwe na msalaba wa moto, na uelekeza kwa huyo mdeni wangu kwa jina la Yesu. Na uelekeza kwa huyo mdeni wangu kwa jina la Yesu, atarejeshwa kutoka sasa. Sema tena, narejesha kutoka sasa katika jina la Yesu. Sema imekwisha. Sema tena kwa imani. Tena Tena. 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 Sema amen. Haleluya. Nataka tukaombe maombi ya dharura kwa watu wote wanaofanya biashara na wafanya kazi. Unajua biashara yako ikitaka kufanikiwa, unajua inatakiwa wateja waingie wa aina yote. Mpaka wale hawakutarajia kununua washawishike kununua vitu vyako. Nataka ukiweka bidhaa itoke haraka, uweke bidhaa nyingine uweze kufanikiwa. Wangapi wanaamini inawezekana? Nataka nione wanaoamini inawezekana. Mshawishi Yesu kama unaamini inawezekana, sema yes. Sema yes. Sema yes. Amen. Yeye aliamuru samaki wawili wakawa samaki maelfu. Yeye aliamuru mikate mitano ikawa mikate maelfu. Wakashiba wateja wake wote, wakala na kusaza. Na wewe unataka biashara yako wakatosheke wateja wako wote mpaka wengine wakuagizie mingine. Naongea na wenye imani waseme amina, kwa sababu najua inakwenda kutokea. Waseme amina wenye imani, kwa sababu najua inaenda kutokea. Yes. Wewe fikiri muujiza samaki wawili ni jambo ambalo Bwana alitenda, na hapa sasa anaweza kutenda zaidi ya hayo, eh? Maana amesema na yale ambayo yeye hakuyafanya sisi tutafanya zaidi ya yale. Wangapi wanasema muujiza upo tayari kwangu? Wangapi wanasema muujiza uko tayari kwangu? Yes, kwa sababu tunaenda kuomba itakuwa sababu ya kwamba uliamini kabla tujaomba. Kwa hiyo ataenda kutokea kwa sababu na kutimia kwa sababu uliamini kabla hatujaomba. Maandiko yanasema yule akida wa kikosi hata kabla Yesu hajaenda yeye akaamini, akasema wala hutakiwi kuenda, wewe sema neno tu. Maandiko yanasema Yesu akashangaa imani ya yule mtu kwamba ameamini hata kabla hajaomba. Akasema imani yako imenishangaza kuliko watu wote hapa Uyahudi. Umeamini hata kabla sijasema, umeamini hata kabla sijaomba. Nataka wenye kuamini wawepo hapa. Nataka wenye kuamini wawepo hapa. Nataka wenye kuamini wawepo hapa. Yes. Kwa kadri unavyoamini na kuchangamka, ndio maana nasema kuna muujiza kwenye biashara, kwenye kazi yako. Inua mikono yako. Tunaelekeza msalaba leo. Msalaba uliwavuta wengi. Alisema hivi, mwanadamu akimuinua, unafikiri wanamuinua wapi? Msalabani. Atawavuta wengi waje wapi? Kwake. Na wewe ukiinua msalaba kuelekeza kwenye kazi yako, msalaba utawavuta wengi wateja waje kwako. Naongea na wenye imani, sijaelewa hapo. Utashangaa biashara yako ile ilikuwa inadoda, sasa ina wateja wengi. Watu wanang'ang'ania vitu mpaka wanakuagiza, utafikiri Kariakoo hawajui. Haleluya. Mpaka kwenye biashara zile ndogo ndogo watastawi watu kutoka sasa. Mpaka kwa wale wa bodaboda wa mabajaji watastawi kutoka sasa. Mpaka kwa hiyo mama ntilie watastawi kutoka sasa. Kwenye masupermarket, kwenye biashara yote ya maduka. Inua msalaba juu. Msalaba ndio nguvu yetu na ndio ukombozi wetu. Inua juu msalaba wa Bwana Yesu. Leo tuna ushindi juu ya msalaba tuliopewa. Kwa waliopotea msalaba walisema ni upuzi, bali kwetu sisi Ni nguvu ya Mungu. Nasema inua msalaba wewe uliye mshindi. Sema na wewe, inua msalaba wa Bwana Yesu.
Inua msalaba wa Bwana Yesu.
Nimeinua na mikono yangu, nimeuinua msalaba wa Bwana, naelekeza kwenye biashara yangu, nafanya dharura kwa wateja wale kwa waje wakaanze kuja na kuongezeka.
Nimeinua nimeuinua na msalaba.
Nainua msalaba, naelekeza kwenye lango la biashara yangu, kwenye lango la kazi yangu, kwenye lango la kila ninachokifanya kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema nafanya dharura ya wateja kuongezeka usiku na mchana, mpaka wengine nikaajiri na watu wa kunisaidia.
Nafanya dharura ya wateja kuongezeka usiku na mchana, mpaka wengine chini na watu.
Nainua msalaba, nainua msalaba, msalaba wa Bwana, msalaba wa Yesu kwenye kazi yangu. Nainua msalaba, msalaba wa Yesu kwenye ofisi yangu kwa jina la Yesu, maana ni nguvu kwangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kila kitu.
Jina la Yesu. Kwenye maisha yangu
Nimeuinua msalaba kwa jina la Yesu.
kuinua msalaba jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen. Kama umeinua msalaba kwa imani, sema amen. Sema ye. Kama uliinua msalaba, sema ye. Ye. Sema ye. Hey, msalaba upo tayari kwenye maisha yako. Wenye imani nisikie waseme ndio. Wanaona mafanikio tayari waseme yes.
Tumepokea nao kabisa. Oh yes, oh yes.
Sema amen. Tunainua tena msalaba kwa mara nyingine. Kuna roho zinazoshtaki maisha yako kwamba huyu hatakiwi, huyu hatakiwi. Tunakomesha, sawa eh?
Oh yes.
Leo nimesema ukiondoka umeondoka huko huru kweli kweli. Maana kuna roho shtaki zinazoshtaki kwamba unajikuta tayari ushaanza kufanikiwa, kwa sababu ya mashtaka unazuiliwa, mlije unazibwa, unanyang'anya hati ya mafanikio. Unajua kufanikiwa mpaka uwe na hati itokayo kwa Mungu inayompa mtu mafanikio. Sijui kama unanielewa ninachosema. Naongea katika roho na katika imani, kwa sababu mafanikio kuna hati Mungu anasaini. Kwani imeandikwaje katika Nyakati? Hebu nisomee Nyakati hapo. Nani anaweza kusoma haraka? Nyakati ile wa pili. Angalia mstari kuanzia sura ya 20, angalia mstari wa 20. Nyakati wa pili 20:20. Anasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo kuthibitika ni ile hati ameshaiweka tayari kwa ajili ya kuipeleka waweze kufanikiwa. Ukisoma hapo unaona alichosema Yehoshafati ndicho kilichotokea, wakafanikiwa. Wakateka nyara kwa mwendo wa siku 3 mfululizo na wakashinda vita ya vizuizi. Na mikono juu, tunaenda kuzimisha kelele za mashtaka, hati za mashtaka zinazoweka kwamba mtu huyu kufanikiwa, leo tunazifuta na kuzifunga. Dunia hii, uondoke duniani ukiwa umetawala vitu, umefanikiwa, umefurahi. Uondoke, unapoondoka huu unaachia tabasamu, sio unaondoka umenuna. Maana kuna watu wengine unakuta wamenuna, wamekaza meno kwa sababu anakuona haoni chochote kinachomfurahisha. Lakini tukiwa na Bwana tutafurahi pamoja naye, kwa sababu yeye ndo anayefanikisha maisha yetu, na ndiye amesema anawapenda wale wampendao, na wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Utajiri na kuheshimiwa kupo kwake. Inua mikono, sema Bwana, nainua msalaba kwa mikono yangu, nainua msalaba wa Bwana Yesu, na uelekeza kwenye lango linalofanyaga mashtaka kuzuilia hati yangu ya mafanikio. Leo naupeleka msalaba huu kukomesha hati zote za mashitaka zinazoshitaki na kulaumu juu ya maisha yangu.
Peleka msalaba haki zote mashtaka na kulaumu maisha yangu leo ziungue na zifutike damu ya Yesu iliyomwagika kwenye huu msalaba inauinua la Yesu.
Leo ziungue na zifutike kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwenye huu msalaba niliyouinua kwa jina la Yesu. Unaelewa? Lakini anasema msalaba ulipoinuliwa alitufutia hati zote za mashtaka. Uelewe hapo unaposema tamka kwa imani. Kumbuka kuna mashtaka yakisimama, mafanikio yanazuiliwa. Sema nainua msalaba
Nainua msalaba
wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mwokozi aliyeniokoa mimi, na upandisha juu na kuelekeza palipo na mashtaka ya aina yoyote yanayosimama kuzuilia mimi mafanikio yangu, na yaweka chini na kuyateketeza yasiwe na nguvu dhidi ya msalaba huu ulioniokoa mimi, katika jina la Yesu.
wa Bwana wangu Yesu Mwokozi aliyeniokoa mimi, pandisha juu kuelekeza mashtaka yoyote inayosimama kuzuilia mimi mafanikio yangu, weka chini teketeza, siwe na nguvu msalaba huu niokoa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema, tangaza, sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa, hakuna atakayeinua hati za mashtaka
Hakuna atakayeinua hati za mashtaka tena juu yangu mimi kuanzia leo katika jina la Yesu.
juu yangu mimi si ya leo, katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Imekwisha.
Amen.
Sema imekwisha. Yes. Ndiyo. Kaa sasa kwenye kiti chako. Na leo ukitoka hapa umekuwa mpya. Lakini kabla tujainua sadaka, ulikuja na chochote ambacho tulisema tutakuja kuomba? Basi sadaka yako weka chini kwanza kabla tujaomba. Chukua hicho kitu uko nacho. Tuliza sadaka yako chini. Najua hicho nacho ni cha ziada. Pengine katika maombi tumeomba tukigusa. Hata kama tukigusa ulikuja na matendo. Wanasema imani pasipo matendo inakuwa pia haina nguvu nyingi. Papo ulipokaa kishikilie hicho kitu chako. Unaweza kusimama nacho? Basi simama, nataka kuomba Mungu. Vitu vyote umekuja navyo, naamini kama ni roho na vyenyewe vyaweza kusikia, eh? Vina uwezo wa kubeba nguvu ya Mungu. Wangapi wanaamini? Waseme naamini. Eh? Kwa sauti ya imani unaamini? Basi simama na hivyo vitu. Unajua umevishika, najua umetoka navyo, ukiwa tayari unajua nini kitakutokea, si ndio? Napenda sana imani mko nayo. Najua kwa mkitembea kwa safari moja mbili, hatua ya tatu itakuwa mna matokeo makubwa. Mnajua Mungu anaishi. Yesu yu hai. Ana uwezo wa kutenda mambo yote, si ndio? Yes.
Mungu yuko hapa sai. Nataka muelewe kwa sababu yako makubwa yanaenda kutokea. Tumeamini. Tunaamini Yesu Kristo atakwenda kugusa vitu na vitakuwa na uhai. Yes, amesema mkono wake sio mfupi na sikio lake sio kwamba lina uziwi hata kwamba halitasikia tunayoomba yoyote. Tuko hapa tunasimama kuomba lolote kwa sababu ya ule utukufu aliosema tuombe lolote kwa jina lake. Nami naliazimisha jina la Yesu kwa sababu litakwenda kufanya haya yote tuliyokuja kuyataka kutoka kwake. Na uzuri naongea yuko hapa sai. Wangapi wanaamini yuko hapa? Waamini wa Mungu nasema mnaamini yuko hapa? Yes, inakwenda kuomba kwa ajili ya hivyo vitu uko navyo. Mimi sijui ni vitu gani uko navyo, mimi namuomba Mungu tuachilie nguvu yake kulingana na vitu uko navyo. Mungu wa kuitika unaitikia, unayesikia maombi kwa dua na sauti kwa namna tofauti. Umewaona mwenyewe wameshika watu, wamekuja na vitu, wamekuja na mafedha, wamekuja na mamaji na kila aina ya aina zote za kukuamini wewe kwamba utapita na kutembea kwa ajili ya kugusa hivi vitu. Unajua mwenyewe Mungu umewaona moyo, wana kitu wanaamini. Sasa Bwana, itikia juu ya hivyo vitu. Mkono wako na uguse, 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 uguse kutoka hapa mpaka mwisho. Uguse kila mahali, pita kila sehemu, kila walichonacho, vya mkononi na vile wameweka mifukoni na vile ambavyo wako navyo kwa ukubwa na kwa udogo na kwa namna yake. Vile walivyokuja wameamini, wamesema tutakutana na Mungu. Kuna mambo ya mabadiliko. Kugusa kwako kwa ajili ya mabadiliko, kugusa kwako Bwana kwa ajili ya kuona waone utukufu. Na najua nguvu yako inaishi. Nami kama nabii natamka juu ya hivyo vitu, natamka juu ya hivyo vitu, natamka juu ya vitu walivyo navyo. Nikiwa nabii wako nami natamka kwa kuthibitisha, viwe na uhai, viwe na nguvu, viwe na uweza, vikalete matokeo na mabadiliko. Wako wamekuja na namna tofauti, wengine wamekuja na sura za picha za ndugu zao. Hapo hapo na penye ziguse, gusa, gusa mpaka vitu vya kwenye maofisi, gusa, gusa, gusa kwa jina la Yesu. Vibebe utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nabii nasema viwe na uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi nabii wako Bwana, kama ulivyonipa mamlaka, nasema viwe na uhai wa ajabu zako katika jina la Yesu. Kisiweko cha kupunguka kwenye maisha yao, ili utukufu uzidi kuinuka juu yako Mungu, kwenye kila hatua, kwa namna yote, kwa maandishi, kwa kila kitu walichokiinua mikononi mwao Bwana, na viguse na wingu la kinabii, na viguse na nguvu yako, na viguse na uwezo wako kwa jina la Yesu. Umejua mwenyewe Bwana walivyokuinulia. Sema amen. Imekwisha.